Diamond Platnumz bwana amekuwa mtu wa kujificha sana. Sasa kuna video clip ambayo imekuwa inatembea sana kupitia hizi hapa mitandao zetu za kijamii. And nafikiri pia umekutana nayo huko, labda tu hauelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ukipata bahati pia kupita kwenye page ama ukurasa wa ndugu yetu anaitwa Juma Lokole, anajiitaga Mbea wa Dunia. Pale pia ameiposti hii video clip, lakini kuna maneno pia pale chini amehoji kwamba ni sauti gani ambayo mnaisikia hapa down. Sasa hawa ni watu wa karibu na Diamond Platnumz, watu kama kina Juma Lokole, lakini pia nafikiri nimezungumza hapa hapa kupitia Hot Chamber kwamba Baba Levo ameprove pia ametoa asilimia zake kadhaa juu ya ni kwa namna gani anaelewa penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz lilivyo au vipi. So unafahamu pia kwamba Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao wako karibu sana na Diamond Platnumz na wanaenda mara nyingi sana pale nyumbani kwa Diamond Platnumz mwenyewe. Kwa hiyo ni watu ambao inabidi taarifa zao pia tuweze kuziamini sana. Sasa jana leo hii hapa kuna video clip ambayo imepostiwa na Diamond mwenyewe na kupitia ukurasa wa Zuchu pale, and Zuchu akiwa anajaribu kuonyesha shape yake, lakini pia kujishembendua fulani mnaitaga hivyo sawa. Sasa kuna hii sauti inasikika hapa pembeni. Bwana, mara mwisho mimi nakumbuka story ambayo ilikuwa inamhusisha Zuchu kama hii hapa. Kuna video ambayo ilipostiwa ilikuwa ni chumbani ile pale, Zuchu alikuwa kama anajaribisha nguo kama sikosei, au kuna vitu fulani alikuwa anafanya pale. Palikuwa ni nyumbani kwa Diamond Platnumz. Chibu ilisikika sauti yake akizungumza baadhi ya maneno. Mimi nafikiri unakumbuka vizuri kwenye hii story. Sema nini kupotezeana time huko nyuma, Mr. Kurudi, cause naheshimu sana time yako. Tuzungumze kwenye hili hapa ambalo huenda Chibu ametamani iwe siri, lakini sisi cause ni wachunguzi wazuri. Tuko na watafiti mengi kama watu kama kina Juma Lokole wanafanya kazi yao vizuri sana bwana. Sasa kupitia hii video clip ambayo imeweza kupostiwa ya Diamond Platnumz akiwa chumbani na Zuchu ndani kwake hapa. Sio chumbani bwana, tusifike huko. Ni video ambayo imeweza kuchukuliwa maeneo ya koridoni hivi. Zuchu akionyesha shape yake. Sasa inawezekana unajiuliza ni nani ambaye alikuwa anachukua hii video clip. Bana, sauti ya Chibu mtu mzima inasikika. Diamond Platnumz anasema, anamwambia Zuchu kwamba utaniua we mtoto. Bana, hatari hapa na nusu. So hii ni sauti ambayo ime make headline sana leo baada ya Diamond Platnumz kufunguka kwamba Zuchu bwana utaniua we mtoto. Kwa sababu moja tu nikwambie hivi. Ziko story mingi sana hapa katikati ambazo watu wanadai kwamba Zuchu ndiye mwanamke ambaye inasadikika amefanikiwa kumteka Chibu kwa asilimia nyingi sana, ikiwemo kumbadilisha na kumfanya Chibu kuwa mtu wa dini. Japokuwa Zuchu mwenyewe kuna muda ukimtizama kama mawenge hivi kuhusiana na mambo za dini. Zo pia tumeambiwa dini anaifahamu sana. Sasa kutokana na uvaaji wake hapo ndipo huwa tunapata ukakasi kidogo kulizungumzia kwa asilimia mingi hili jambo, lakini ni mtoto ambaye anamjua sana Mwenyezi Mungu. Bwana, mtoto wa Kiislamu huyu hapa. So sababu pia nyingine ya Chibu kufuga mijidevu ile pale, anakuambia ni suna, na unaambiwa pia ni Zuchu ambaye amechangia sana kumfanya awe na ule muonekano. Sasa tuachane na hizi mambo bwana. Leo hii video baada ya Chibu kuzungumza maneno kwamba mtoto ataniua, ni kama ameprove maneno ya walimwengu ambao walikuwa wanasema kwamba Zuchu ndiye mwanamke ambaye amefanikiwa kwa asilimia kubwa kumteka Chibu. Hangoki hachomoki, yani akimtizamaga Zuchu bwana. Sasa wakati naendelea kuzungumza hivi, nikufahamishe pia kwamba wajanja wote town wanaelewa namna ya kuzungumza na mimi ama namna ya kunijulisha, kunitumia jumbe zao kupitia TV yako hii hapa ya Hot Chamber. Wewe pia unaweza kuwa miongoni mwao kwa kuniandikia ujumbe kupitia sehemu ya maoni hapo down imeandikwaga comment, click itafunguka zeni utaniandikia cha kwako chochote juu ya penzi la Chibu pamoja na Zuchu. Unafikiri kwa nini Zuchu ameweza kumteka Diamond Platnumz kiasi hiki? Yani, au ni kwa sababu ni binti ambaye bado ni kama wengi wanasema Zuchu ni binti ambaye bado hajatumika sana, kwa hiyo Chibu ni kama ana enjoy kinoma noma, kwa sababu miongoni mwa kasumba ambayo brother yetu yuko nayo ni kudate na wanawake ambao wameshatembea na watu wengi sana, ikiwemo wale ambao tunafahamu na wale ambao sisi hatuwafahamu. Sasa hakuna ambaye afahamu namba ambazo Zari ametembea nazo, hakuna ambaye afahamu namba ambazo Wema Sepetu pia amepita nazo, lakini hakuna mtu ambaye afahamu juu ya mahusiano za Hamisa Mobetto. Hamisa bwana amezaa pia na mheshimiwa Majizo ambaye ni mume wake na Elizabeth Michael Lulu. Kwa hiyo Zuchu bado hajazaa mtoto hata mmoja. Utafahamu sasa hapo kwa nini Diamond Platnumz ameweza kumganda Zuchu. Juzi kati pia Zuchu alisema mwanaume yote ambaye atakuwa tayari kumpoteza yeye atajutia sana, kwa sababu atakuwa amempoteza mwanamke ambaye ana Yaani atakuwa umepoteza mwanamke ambaye ni kama umepoteza dhahabu fulani hivi kutokana na Zuchu na muonekano wake na nini. Akasema kwanza yupo na flat, tumbo fulani ambalo ni flat, lakini pia yuko na kifua ambacho bado kimesimama bwana. Though pia mimi nitoa ushauri, usimpende mwanamke kwa muonekano wa vitu kama maumbile, yanabadilikaga haya. Ndani ukimuoa hauendi kuishi na shape yake, huko unaishi na tabia yake. Mimi naitwa Sam, naitwa Hot Chamber. See you next time.
Touch of Star.